Karibuni sana, karibuni sana.
Asante mama. Sisi tumekuja hapa nyumbani kwako kwa sababu maalum. Tumeliona ua zuri liko hapa nyumbani mwako, ndio maana tumekuja.
Karibuni sana. Je, mko tayari kulichuma hilo ua?
Bila shaka mama, sio kulichuma tu, tunataka kulibeba na mzizi na mizizi yake kabisa, ili likaendelee kustawi huku tunakolipeleka mama. Na imani utatukubalia ombi letu.
Vizuri sana. Mmekaribishwa. Mmekaribishwa kuchuma hilo ua kwa namna tutakayopanga.
Tunashukuru sana mama kwa ukarimu wako na kutukaribisha nyumbani mwako ili tuweze kuunganisha familia.
Si Mwadawa yule jamani. Anafanya nini saizi hapa jamani? Wakati shogake anaolewa huko. Ha? We Mwadawa, unafanya nini hapa? Yaani unajisahaulisha kabisa. Baada uende ukajiandae sasa hivi uende kwenye shughuli. Au uendi? Shughuli? Shughuli ya nani? Mbona sina taarifa yote kuhusu shughuli? Shughuli ya nani? Makubwa hayo. Wewe, ina maana hujui kama Aisha anaolewa leo? Maskini ya Mungu. Hajakwambia? Yeye unaonekana kabisa hujui chochote. Mimi nimekuja tu kunywa chai hapa, nataka niende nikajiandae niende kwenye shughuli nimealikwa. Hujaalikwa shoga yangu, wakati wewe shoga yake kindakindaki. Maajabu kwa kweli. We, Aisha anaolewa leo? Anaolewa na nani? Mbona sielewi na hajaniambia chochote. Imekuwaje hii? Pole basi kama hivyo. Mimi nilifikiri tuko wote tunaenda kwenye shughuli. Maskini ya Mungu, kumbe hujaalikwa. Yeah, maajabu ya dunia hayo. Pole. Kwa heri alafu. Naomba nikajiandae. Maana nguo yangu ilikuwa haijamaliziwa pale kwa fundi, nikaifate, nikajiandae zangu vizuri niende kanisani. Kwa nini? Kwa nini hajanialika? Ina maana inawezekana amejua ukweli. Ndiyo. Kwa nini siku ile alinijibu vile? Aibu. Teka wapi sura yangu mimi? Ngoja.
Maria, unaahidi kumpenda na kumheshimu Bwana James kwa shida na raha, afya na magonjwa, furaha na dhiki, kwa moyo wako wote?
Ndiyo, nimekubali.
James, je, unakubali kumpokea na kumpenda Bi Maria kwenye shida na raha, afya na magonjwa, faraja na dhiki, umaskini na utajiri, kwa moyo wako wote? Ndiyo, nakubali. Basi, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mabibi na mabwana, Bwana James na Bi Maria sasa ni mume na mke.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae?
Hongera sana Aisha. Maria, hongera sana. Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana na nashukuru kwa kuja kunisupport.
Hongera sana mwanangu. Tena hongera sana. Nakumbuka umeingia kwenye ndoa mwanangu. Usije ukamwacha Mungu wako. Endelea kumwomba kila siku. Maana ndoa inakaribisha uadui. Sawa mwanangu?
Sitasahau kamwe mama.
Huyu Mungu alinitendea haya, sitamwacha hata kidogo. Amenitendea jambo kubwa sana kwenye maisha yangu ambapo nilikuwa nishakata tamaa. Na imani Mungu alinitoa kule kwa sababu. Namshukuru sana.
Hatimaye tumetimiza agano la Mungu Maria. Nitakupenda leo hadi milele Maria wangu. Nakupenda sana.
Nitakupenda milele pia James wangu. Nakupenda sana. Na imani kashajua kama mimi ni mbaya. Tena mbaya wake haswa. Na sasa nitajiweka wazi wazi kwake. Nitapambana na yeye. Hii ndoa ilitakiwa iwe yangu mimi na James na sio yeye. Tutaoneshana.
Sasa inabidi nimpigie mamangu ili aje kukuuguza.
Aka, wala hata simtaki. Nitaenda kujiuguza kwa mama yangu. Sitaki mtu yote aje hapa nyumbani. Wasije wakaja kumroga mwanangu bure. Nitaenda kuugulia kwa mama tu, wala hata usijipe kazi. Wewe na familia yako.
Da, sawa kama umeamua hivyo.
Kwa hiyo kesho nitaondoka hapa. Itabidi unipatie nauli.
Si ukae hata wiki mke wangu. Na mimi nimfaidi mwanangu jamani. Kaa wiki, baadaye ndo utaenda kwa mama.
Hapana, siwezi kukaa hapa wiki nzima hiyo. Nataka niwahi mama akanikande. Nikikaa hapa nani atanikanda? Na wewe ni mwanaume peke yake, unaelewa nini?
Sasa ndo nimpigie mama aje akae hapa wiki mpaka pale utakapoondoka.
Jamani, si nimekuelewesha hapa Shamte, kigumu kuelewa hapo nini? Nimekwambia naenda kwa mama. Wewe kama unataka kumuona mtoto utakuja tu huko huko. Kwani Matombo hapo ni mbali? Mimi siwezi kukaa hapa wala mama yako kuja hapa kunikanda. Nataka niende kwa mama nikawe huru kabisa.
Nataka nimpe jina mwanangu zuri kabisa.
Ah, hapana. Sisi kwetu wenzako watu wakijifungua majina tunapewa nyumbani kwetu. Hatupewi jina upande wa kiume. Kwa nikienda kwa mama atapata jina huko huko.
Jamani, sasa mimi si ndo baba? Nana, mbona unanifanyia hivyo?
Ni mila, sio mimi. Nadhani hilo tumemalizana sasa.
Tumelimaliza kivipi? Mtoto analia huko, nenda kamnyonyeshe.
Umekuwa kama mshamba sasa. Mbona mimi nimemsikia Shamte?
Unacheka, yani hujui tu raha ninayoipata. Kwa kusikia sasa hivi nyumba yangu kuna kitoto kichanga kinalia.